Magoli.
Yes.
Magoli mazito.
Magoli ubaya ubwela.
Uzito.
Kama kawaida.
Mix by Simba inaendelea.
Hii ndo ubaya ubwela kwamba kila mechi si kwetu ni ushindi. Yeah.
Vipi mnajisikiaje leo? Alama tatu kibindoni, magoli mawili.
Hii ndo faraja ya mashabiki na ndo faraja ya timu nzima. Siku zote timu inatakiwa inapocheza ipate alama tatu na ipate magoli. Kwa hiyo unaona washabiki tunakuwa tunatoka na furaha kabisa. Ndio.
Kwa namna ambavyo mlitoka kucheza mchezo wa juzi, muda ukawa mfupi wa kufanya maandalizi. Leo tukaona rotation kubwa kwenye kikosi. Mlitegemea kupata idadi ya magoli ambayo mmeweza kuyapata?
Binafsi kwanza sikutegemea hata hichi kikosi chenyewe kilivyoanza anza, nilikuwa sikukitegemea kama kitaanza hiki, lakini hapa ndo tunapodhihirisha kwamba Fadlu ni kocha mkubwa. Unaangalia timu ilivyocheza kwa spidi, timu imekimbizana sana, yani kama vile hakuna mechi ambayo iliyotokea hapa kati, lakini wachezaji wamejituma sana.
Mabadiliko gani umeona ndani ya kikosi chako?
Na mabadiliko makubwa sana tofauti na ambao wanaoanzaga siku zote, kwa hiyo na wamefanya vizuri.
Unaiona Simba ikifika wapi katika msimu huu?
Simba ya ubaya ubwela msimu huu ni timu ambayo ipo katika kujipanga na michuano ya mwakani. Yaani mwaka huu sisi tupo katika kujipanga, lakini litatokea, yani ubingwa utajileta wenyewe kwa ubingwa utajileta kwa shobo zake wenyewe.
Mna mbwembwe.
Sisi mwaka huu tushasema timu yetu tupo katika kuitengeneza.
Na matokeo yote kila siku alama tatu ndio mnajipanga.
Ndio maana nimekwambia hivi, ubingwa utajileta wenyewe kwa kujipendekeza, lakini sisi lengo yetu timu yetu mwakani ndio tuje tushiriki michuano yote sasa.
Wenyewe ndio wale wanafunzi ambao anasoma sasa, mimi mwenzio sijasoma leo.
Sisi mwakani ndo tutaanza kugombania ligi kuu na mambo ya klabu bingwa yote ndo tutagombania mwakani. Mwaka huu hapa tunatengeneza timu yetu. Yeah.
Unawaambiaje ambao bado hawajakutana na kivumbi cha Simba?
Nawaambia tu kwamba Simba ya msimu huu ni ubaya ubwela. Unajua maana yani ya Mediali kusema kweli ile neno alivyoleta la ubaya ubwela linakuja kutulenga sehemu nyingi sana. Tukitoa suluhu sisi tunasema ubaya ubwela, tukishinda sisi tunasema ubaya ubwela, tukifanywa fujo tunasema ubaya ubwela. Yani kila kitu kinakaa kwenye ubaya ubwela.
Kila kitu ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe ile mechi ya juzi na mechi ya juzi umeiona, ni ubaya ubwela ule. Kwa yani ni ubaya ubwela.
Yani
Sasa Ase huyu kijana kila anavyozidi kwenda, yani anazidi kuwa wa moto.
Awesu umemwona?
Yani ni mchezaji ambaye anazidi kuimprove. Unajua mchezaji siku zote akicheza kwa mahaba makubwa, anakuwa anacheza kitimu zaidi. Yaani kama unavyomuona Shabalala vile anacheza timu anaipenda, anacheza kwa mahaba, kwa hiyo anajitoa. Ndo kama tunavyoona Awesu Awesu ni mchezaji ambaye anaonekana kweli alikuwa na hamu kuja kuchezea Simba.